Akifungua semina siku moja kwa masheha wa mkoa Mjini Magharibi katika kituo cha elimu mbadala Raha Leo mjini Zanzibar juu ya umuhimu wa kutunza nyumba za maendeleo za serikali, Ndugu Marina amesema masheha wanapaswa kuhakikisha nyumba hizo haziishi watu ambao hawakupangishwa na serikali. Mkuu huyo wa wilaya amesema serikali imejenga nyumba hizo ili kuona wananchi wake wanaishi katika mazingira bora, wafaidike na matunda ya kuwepo serikali yao, hivyo kuzitunza liwe ni jambo la lazima.
Sasa shia, ukiona katika ile nyumba kuna mtu mgeni ambaye sio yule ambaye uliripotiwa kama kapewa na shirika la nyumba ka nyumba ile, unatakiwa uripoti katika shirika la nyumba. Na pengine katika nyumba ile kakodiwa mtu mmoja, lakini utaona pengine kuna movement za watu tofauti, pia turipoti katika taasisi inayohusika. Sababu kuna wengine wana watu wako tofauti, kuna watu wana kazi mbalimbali. Anaweza mtu akakodi akampisha mwenzake, lakini amempisha pengine hana tabia nzuri, pengine ni anaweza kuleta matatizo katika jamii.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Zanzibar, ndugu Riziki Jecha Salum, amesema nyumba za shirika lake linakabiliwa na changamoto zikiwemo za wapangaji kutumia vibaya na kukwepa kulipa kodi.
Shida yako ya nyumba, njoo shirika la nyumba. Hamna mtu wakati wa kukusanya kodi kwamba mtu akufuate labda mimi ndo sasa hivi ndo nakusanya kodi, risiti yangu hii hapa, hakuna. Na kwa bahati nzuri shirika halikusanya, halipokea hasa cash. Pesa zote zinalipwa benki. Kwa hivyo watu kama hao, nyumba fulani hivi, inakodishwa ile, mwenyewe ana shida, una shida gani unaenda kumdhulumu mwenzio pesa zake? Kuna zinakodishwa 200,000, kuna nyingine 300,000, tunazikamata kesi hizo.
Mwanasheria wa shirika hilo ndugu Majida Makame Othman amewataka masheha kufuatilia matumizi mazuri ya nyumba hizo, kwani nyingine zinatumika vibaya kwa kufanywa uchafu, kuvunjwa na kufanywa madanguro.
Katika nyumba zetu baadhi zinatumika kwenye vitendo vya kinyume cha sheria. Kwa hiyo nyinyi ndio mna macho zaidi ya kuona kuliko sisi ambao tuko ofisini. Sisi mpaka tupate zile taarifa ndo tuende, lakini kama nyinyi mtafanya kazi kwa ushirikiano na sisi, nyinyi mtakuwa ndo rahisi sisi kujua shirika kile kinachotendeka katika nyumba zetu.
Kwa upande wao masheha hao wameliomba shirika la nyumba kubadilisha sheria zake za ukodishaji wa nyumba zake zilio katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Naomba nyinyi shirika la nyumba muwaendee wale mliowakodisha, washatoa taarifa masheha wenzangu, muendee aliowakodisha na yule alotoa kilemba, ile nyumba ichukuliwe. Yule aliotoa kilemba pesa asirejeshewe, na yule aliopewa ile nyumba anyang'anywe.
Nikiripoti Subira Ame wa ZBC.